Now to the counties, tens of recovered patients stranded at Ruiru Level 4 Hospital in Kiambu County due to unpaid medical bills. Now this and other stories from the counties.
The situation, which has been worsened by challenges surrounding the implementation of the Social Health Authority system, has left several patients unable to secure discharge despite having fully recovered. Among those affected are mothers who gave birth months ago and patients who were admitted with serious injuries but have since completed treatment.
Nilikuwa na bili ya 27,000 na ameniclear, amenilipia.
Vile mambo inakaa, hatutarajii watapata hizo pesa haraka. Ikiwa hawakupata wakati pesa ilikuwa kidogo, saa hii bili imeongezeka, hatutarajii ndio wataweza kupata hiyo pesa. Lakini tukiweza kuja tusaidiane, tushikane mikono, kwa sababu sisi tunafanya kazi ya community. Kujeni tushikane, tutoe hawa watu.
Na uchumi wa nchi yetu ya Kenya imeweza kukua ni ngumu, kwa sababu tukiangalia juzi wakisema wamesoma bajeti, tumeona wameongezea hela pale kwa health services, na tunasema kama hiyo ndio utaratibu ambaye ilikuwa inaangaliwa, iangaliwe kwa uzaidi sana.
Elsewhere, three students from Zetech University will represent Kenya at the upcoming Innovation World Cup Cyber AI Expo to be held at BMW Welt in Munich, Germany. This is after they developed an innovative cybersecurity platform aimed at helping small and medium-sized enterprises protect themselves from cyber attacks.
We were selected to compete at the Cyber AI Innovation World Cup, where we'll be representing Kenya and Africa at the finals, and we'll be going there to showcase our product and network with investors.
We have strengthened our IP, the intellectual property, and we are helping register the IP with KIPI, and that has helped in terms of loss of innovations.
In Kakamega, residents of Sirinde Likuyani constituency have been urged to embrace peaceful participation in the electoral process and use legal channels to demand accountability from leaders.
Wananchi wakaweze kutumia mafunzo ambayo wameipata siku ya leo, wakaweze kufanya uamuzi, kwa sababu viongozi bora ndio wanafanya community na nchi kwa ujumla inaweza kuwa bora.
Tumeshajua rights zetu, na tena sio tu ni maandamano peke yake, kuna petition, kuna dialogue, kuna nini. So ametufunza so many things, kwa sababu hata hiyo maandamano unapata tena wakati mwingine huwa haituletei yale yenye tunatarajia, instead inatupatia hasara.
Watu wengi waelewi maneno ya public participation. Tunaenda tu kwa election bila kujua chochote. Sana sana watu wa drug addiction. Unapewa shilingi 100 unapiga kura.
Meanwhile, a section of elders from the Kipsigis community in Kericho County are calling for a peaceful resolution to the land and ownership dispute at Sambret. Led by their chairperson, they say that there should be a peaceful engagement and a good relationship with the investors.
Tunataka kotini waamue na ijulikane ya kwamba shamba ile ambayo inasosaniwa ni ya nani.
And finally, in Nairobi County, a section of employees in the gambling sector are raising concerns over what they say is increasing cases of assault against them by customers.
Kuna kitendo nilifanyiwa na customer ambacho nilipigwa na bao na kitu gumu kwa mkono yangu ya right.